Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Wakati jeshi la IDF la Israel likisema kwamba wakati wowote na muda wowote na popote itaweza kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Iran, jeshi la Iran linajiandaa kwa ajili ya mazoezi magumu ya kijeshi na kwa ajili ya kujiandaa na mapambano dhidi ya vitisho vinavyoendelea. Kamanda wa ngazi ya juu wa Iran ametangaza kwamba vikosi vya jeshi la nchi hiyo vinaandaa mazoezi tata ya kijeshi yenye nguvu ya nguvu na ambayo yatajumuisha jeshi la kitaifa Artesh na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Meja Jenerali Gholam Ali Rashid, kamanda wa makao makuu wa kamandi ya Khatam al-Anbiya, alitoa tangazo hilo siku ya Jumatano wakati wa vikao na wakuu wa kijeshi kutoka vikosi vya wanajeshi wa Iran. Alisema vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kiislamu la Iran vitafanya mazoezi yenye nguvu na kujihami katika siku na wiki zijazo. Gana na Jenerali Rashid, jeshi la IRGC hushiriki mara kwa mara katika mazoezi ya pamoja, haswa katika kipindi cha nusu ya pili ya mwaka wa kalenda ya Kiiran katika maeneo mbalimbali ya nchi kavu, angani na baharini. Hata hivyo, kamanda huyo alibainisha yatajumuisha vifaa vya kijeshi vya kujihami na vya kuhujumu na yanafanyika kwa lengo la kujitayarisha kukabiliana na maadui wa taifa la Iran. Afisa huyo amesema kila mwaka takribani mazoezi 30 ya kijeshi hufanyika nchini humo. Amebainisha kuwa kwa kuwa mazoezi hayo yatawezesha majeshi ya Iran kuwa tayari kukabiliana na vitisho na kuhakikisha kuwa nchi iko tayari kujihami na kumwangamiza adui yeyote ambaye ataingia katika anga la Iran. IRGC imesema kuwa utawala wa Israel umejidanganya na umefanya makosa ya kimahesabu kuhusiana na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Aidha, amesema operesheni kali za mashambulio yaliyotekelezwa hivi karibuni na Iran dhidi ya utawala huo, hususan operesheni yake ya Ahadi ya Kweli namba 2, zimeonyeshwa sehemu ndogo tu ya uwezo wa kijeshi wa Iran. Kamanda huyo amesema na kusisitiza kwamba kwa kuzingatia itikadi na kujihami kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Iran kamwe si mwanzilishi wa vita vyovyote katika eneo, lakini itakuwa ikijibu wale wanaoanzisha mashambulizi ndani ya taifa hilo. Jenerali Rashid alisisitiza kwa hivyo kwamba mazoezi yajayo yenye nguvu yatafanyika sambamba na kuhakikisha nchi iko tayari kujihami na kushambulia kukabiliana na vitisho vya aina yoyote. Hata hivyo, wakati huu ni wakati ambapo katika Mashariki ya Kati kumekuwa na hali ngumu, hasa katika uwanda wa vita, kwani kumekuwa na mapambano ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakihusisha mataifa makubwa ikiwemo Iran pamoja na Israel. Kwa mwaka 2024 Israel ilirushiwa makombora mnamo Oktoba mosi, wakati ambapo imekuwa ikifanya maandalizi ya kwenda kufanya mashambulizi ya ardhini huko Lebanon, na ni wakati ambapo mnamo Oktoba 26 Israel iliamua kurudisha kisasi, na ni wakati ambapo Iran ikaapa kwamba itarudisha kisasi hicho. Kwa hivyo wakati huu Israel imeapa tena lazima ilipize kisasi kutokana na vitisho vinavyotokana na Iran, na ni kwa mujibu wa kamanda wa Israel Bwana Halevi ambaye amesema hayo. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News, utaweza kufahamu yote ambayo yanajiri katika ulimwengu. Na wakati huu tumeigusa Mashariki ya Kati ambapo kuna mzozo ambao upo hadi wakati huu ambao umehusisha kwanza ukanda wa Gaza, lakini ni mzozo ambao kwa namna moja ama nyingine umeendelea na kuyagusa mataifa mengine kama vile Iran, Lebanon, lakini pia na Yemen na hata huko Syria. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi.